Tumetoka kulitamatisha dirisha ambalo lilifunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 2023. Yalizungumzwa mwingi, watu walikuwa na tathmini kubwa kuona namna gani vikosi vyao vienda kufanya maboresho mbalimbali. Jana tumeona dirisha likifungwa kwa sajili mbalimbali. Tumeshuhudia timu mbalimbali zikifanya usajili mkubwa na mdogo wa ndani na nje ya nchi. Tuko hapa na Michael Yera, tuende kufanya tathmini sajili zile ambazo zimefanyika zinakidhi na zitaleta mabadiliko kwenye hivyo vikosi. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko nyuma Koba. Tunaenda kuzungumza na Michael Yera, tumsikie kwa maoni yake, tathmini yake, anaona vipi usajili huu ambao tumeuona kwa Simba na Yanga. Twende sambamba tumsikie Michael Yera anasema nini. Michael, mambo vipi kakangu?
Naam. Bwana shwari, kama namshukuru Mungu niko sawa.
Mambo yanaenda? Uzima? Michael Yera, tumetoka heri ya mwaka mpya leo kakangu.
Heri ya mwaka mpya. Kwani mwisho lini? Wewe ulivyoambiwa.
Mwisho ni tarehe 2. Kwambiana heri ya mwaka mpya.
Mwisho tarehe 2. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 16.
Ah, mwezi ushauzoea eh?
Mwezi ushauzoea.
Ah, twenzetu kaka.
Kama shida tusharuka nazo sana.
Hamna shida, twenzetu mzee wangu.
Michael Yera, tumetoka kushuhudia dirisha la usajili lililotamatika jana. Tumeshuhudia sajili mbalimbali ambazo zimefanywa hasa zaidi kwa hawa samaki wakubwa Simba na Yanga. Kwa Yanga tumeona sajili mbili tu, sajili ya Augustine Okrah na sajili ya Joseph kutoka pale Uturuki. Huyu ni raia wa Ivory Coast, wamemtambulisha mshambuliaji huyu. Hizi ni sajili mbili za kigeni, lakini tumeshuhudia sajili moja ya mchezaji wa kizawa kutoka pale Zanzibar, Sheikh Hamisi. Nataka nizungumze na wewe tusikie tathmini yako kwa maoni yako. Sajili hizi mbili ambazo wamezifanya Yanga, sajili ya Augustine Okrah na sajili ya Joseph, zilikuwa na msingi wowote kwenye kikosi cha Yanga kuzingatia nafasi ambazo wanazicheza?
Kwa upande wa Yanga kwenye dirisha dogo la usajili wakati tunaelekea huko, nafikiri kama ungeniuliza kabla Yanga wajaenda sokoni na nikakupa mtazamo wangu ni maeneo gani ambayo Yanga wangetakiwa kuboresha zaidi, ningekutajia maeneo matatu ya kiwanja. Eneo la kwanza lilikuwa ni center striker ambaye ana uhakika na anakupa kitu kizuri kwenye kuscore na ana uwiano mzuri pia kucheza na kile ambacho Yanga wanakihitaji kwa wakati huu. Lakini sehemu nyingine ambayo pia ningeona wanahitaji kumwongeza mtu ni kupata backup nzuri na sahihi zaidi ya Khalid Aucho kwenye eneo la midfield, kwa maana ya kuwa na mchezaji ambaye anaweza akakuofa baadhi ya vitu ambavyo ni vya holding midfield, lakini pia ni vitu vya defensive midfield na vitu ambavyo ni vya kiungo ambaye anaweza pia akachezesha timu kwenye hilo eneo la kiungo. Pengine eneo lingine la tatu ambalo ningeweza kutazamia kwamba anaweza akaongezeka mtu,
Ndio Michael, tumalizie sasa na hilo eneo la tatu. Wapi uliona Yanga wanabidi wanapaswa kufanya maboresho ukiachana na eneo la mshambuliaji na eneo la kiungo mkabaji?
eneo lingine ni kumuongeza mchezaji ambaye anaweza akaongeza option nyingine kwenye eneo la wale wachezaji ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji, kwa maana ya wale wachezaji watatu ambao mara nyingi tumeona akiwa anacheza nyuma ya mshambuliaji wa mwisho, kwa maana eneo ambalo anacheza Aziz Ki, anacheza Pacome, anacheza Maxi pia Nzengeli. Na kwa nini nalitaja hilo eneo? Kwa sababu aina wachezaji ambao Yanga walikuwa nao, kwa maana ya Morocco ambaye ameshapewa mkono wa kwaheri kwenye klabu ya Yanga, lakini wengine ambao wamebakia the likes of Skudu Makudubela hawajakupa huo uwiano mzuri kwamba ikatokea mmoja kati ya hawa hayupo kwenye kikosi, anakuja na option nyingine kwamba anaweza akawa introduced uwanjani na akakupa kitu kizuri. Faridi Musa Maliki kuna nyakati ambazo pia alikuwa anakosa game time na hauoni kama alikuwa na uhakika wa kupata nafasi kadiri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Kwa hiyo unaweza ukawa unaelewa kwamba alikuwa anahitaji kumpata mtu mwenye quality kwenye ile eneo ili aongeze kitu ambacho kingekuwa ni kipya na kumpa mwalimu option nyingine ambazo ni nyingi zaidi, lakini pia hata kwa challenge hawa ambao mara nyingi wamekuwa wakianza, kwa maana hawa wachezaji watatu ambao wametengeneza huo utatu wao nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri ni kwa Yanga ilikuwa ni usajili wa position zaidi, kwa maana ya maeneo ya kiuchezaji, lakini ambao unafanana na quality ya kile ambacho Yanga wanakihitaji. Bad luck mimi kwangu, kwa maoni yangu, nikiangalia weaknesses ambazo Yanga walikuwa nazo na usajili ambao Yanga wameufanya, wametimiza wazo la kwanza La kuongeza wachezaji kwenye nafasi ambazo zilikuwa ziko wazi, lakini mimi kwangu natakiwa kuchukua muda kidogo kuona kama hiyo replacement kwenye hizo nafasi zitakuja kufanya kitu kizuri au la. Nasema hivi kwa sababu Shehani kwa mfano ameenda kuongezea kwenye eneo la kiungo, sio? Maana yake unategemea kumuona akitoa machaguo mengi zaidi kwa mwalimu kwamba aweze kuhold, aweze kupiga pasi, aweze kuwa moja kati ya wachezaji ambao ana linki vizuri na timu, kutuliza timu kwenye nyakati ambazo timu inahitaji kumpata kiungo wa aina hiyo. Sijui kwa umri wake kama ataweza kulifanya hilo jukumu na since yupo kwenye klabu ya Yanga. Lakini kwa Augustine Okrah naye pia ameongezeka, maana yake ni kwamba unategemea kumwona Augustine Okrah. Kwangu nafikiri ameenda kuziba nafasi ya Jesus Ducapel Moloko. Moloko anaondoka Yanga, sio mchezaji mbaya, lakini ni mfumo ambao ulikuwa unamfanyia kuonekana sio mchezaji ambaye anastahili kubakia kwenye klabu ya Yanga. Formation ambayo anaitumia Yanga ni kumpata kiungo ambaye anaweza akafanya zaidi ya winga wa kizamani. Yaani usiwe na winga ambaye ni winga kibendera kama ambavyo Moloko anacheza. Moloko ni aina ya mawinga wa zamani wale kule kijijini, wakati ule tunacheza mpira ilikuwa winga wewe ni pembeni tu shehe wangu. Wewe namba 7 utakaa kulia, namba 11 utakaa kushoto. Then namba 6 walikuwa wanasema wanazunguka uwanja mzima. Ulikuwa unachoka sana ukicheza namba 6 kijijini mzee wangu. Na muda wote unalalamika namba 6 na namba 8 zimekatika. Kwa hiyo hivyo kwa Jesus Ducapel Moloko ni aina mchezaji ambaye unamuona alikuwa anateswa sana na mfumo ambao Yanga alikuwa wanaucheza. Yaani Moloko ulikuwa unamuona mara nyingi anaweza akachukua mpira akatamani akimbie kwenda pembeni. Akisha kimbia kwenda pembeni anataka akapiga cross kutokea kwenye kibendera kule kwenye kona kabisa. Of which mfumo wa sasa hivi wa kiuchezaji unataka wewe winga ukipata mpira iwe uwe na option ya kuingia ndani, sio option yako iwe ni kukimbia usawa wa goli. Ndio maana siku hizi wachezaji wengi ambao wanacheza ni wale inverted wing. Unatumia mguu wa kulia utakaa kushoto, unatumia mguu wa kushoto utakaa kulia. Moja kati ya faida ya kuwatumia watu hao ni kwamba kadiri anavyozidi kwenda mbele anakuwa na uwezo wa kucut in, lakini pia anaweza kulitazama goli kwa karibu zaidi. Kwa mfano, mchezaji ambaye anatumia mguu wa kulia let's say anatokea upande wa kushoto, maana yake ni kwamba huyu kadiri anavyozidi kwenda, anavyoanza kukata kwenda ndani, kwa maana ya kuingia kwenye kile kisanduku cha miguu 18, anakuwa na option ya kuliona goli kwa asilimia kubwa zaidi, kiasi kwamba anaweza akashoot ama akacurve, kitu ambacho kinaweza kifanya timu kupata magoli, ama hata akaassist, kitu ambacho kitakuwa ni rahisi kwake kuweza kufanya hivyo. Lakini ukiwa na winga ambaye kulia kulia, twende mwisho wa uwanja nipige cross, kidogo inakuwa ni changamoto. Ndicho ambacho kimtoa Moloko. Kwa hiyo unategemea kuona replacement yake ambaye ni Augustine Okrah awe na hizo tabia sasa za kisasa, asiwe na tabia za winga wa kizamani. Of course sina mashaka naye kwa daraja ambalo yuko nalo, sehemu ambazo amepita. Amepita kwenye klabu kubwa Afrika. Yes, Simba amepita, Bechem amepita, Al Hilal Omdurman amepita, El Merreikh ya Omdurman pia amepita kwenye vilabu vikubwa, lakini ni jinsi ambavyo wataweza kuingia kwenye mfumo wa kisasa zaidi ambao ni wa kiuchezaji. Kama atafanikiwa kwenye hilo, obvious unategemea kumuona akifanya kitu kizuri. Lakini position ya ushambuliaji, washambuliaji wa Yanga wengi ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye hizi mechi 15 na pamoja na mechi za ligi, kwa maana mechi za ligi na mechi za kimataifa, hawaoni kama na namba nzuri. Kwa mshambuliaji yote ambaye anaenda kujiunga na Yanga sasa hivi, moja kati ya sehemu ambayo atakuwa judged ni namba za magoli.
Hapo hapo Michael, usajili wa Joseph, ametoka Uturuki kwenye ligi daraja la kwanza, mechi 9 hamna goli lolote. Nini ambacho kimewashawishi Yanga? Yaani ujasiri huo wameupata wapi kumsajili mchezaji ambaye hana goli hata moja?
Na inawezekana wao kwenye scout yao na mwalimu kwenye mapendekezo yake alikuwa anataka aina ya mshambuliaji kama yeye.
Ambaye hana goli.
Yes, takwimu zake zinampa kazi kumtetea.
Zinasikitisha.
Takwimu zake kidogo zinafikirisha. Labda hapo ndipo ambapo unabakia kwenye dhana kwamba mpira wa miguu wakati mwingine hasa kwenye usajili ni betting, kama unacheza kamari, kwamba inawezekana akawa na namba nzuri kwa alikotoka akaja hapa akaclick. Ndio hivyo inavyobakia. Lakini pia kuna wakati labda unaweza kusema amesajiliwa kwa sababu ya mahitaji ya kinafasi, kwamba Yanga since walikuwa wanahitaji mshambuliaji namba 9, nani yuko sokoni anapatikana kwa wakati huu?
Nani ambaye anaweza akawa affordable kuweza sisi kumpata kwenye klabu yetu na tukamuongeza hapa kwenye klabu na akatupa kitu kizuri. Of which wameenda kumpata huyo Jose ambaye anaenda kuongezea kwenye eneo, na pengine wanachukua pia experience yake ya kucheza kwenye soka la Afrika kwenye baadhi ya vilabu ikiwemo FAR Rabat.
Faraba.
Pengine hapo ndipo ambapo anaweza akawa
Tuseme labda wametembea na kivuli ambacho alicheza nacho kipindi alikuwa FAR Rabat, kwa sababu pale ni kipindi ambacho alikuwa na msimu bora kabla hajaenda Uturuki
ya ndo hicho ambacho nakwambia kwamba inawezekana akawa anatembelea hicho kwamba huyu ashawahi kucheza kwenye klabu ya FAR Rabat, na FAR ni klabu ambayo kwa ligi ya Morocco inaonyesha ushindani, na msimu jana walichukua ubingwa, sio?
na yeye akiwepo.
This time around wao ndo vinara kwenye ligi. Kwa sio timu ambayo ni nyepesi nyepesi kwa asilimia kubwa. Kwa pengine wametembelea hivyo vitu vile, lakini mimi kwangu usajili ambao Yanga ameufanya, shida yangu ni moja tu, kwamba hizo quality zao position wise sina shida nao. Yaani usajili wa position kwamba ni umesajili mshambuliaji unasema yes, mshambuliaji alikuwa anahitajika, midfield alikuwa anahitajika, huyo winga ambaye ni wa kisasa zaidi alikuwa anahitajika. Lakini hawa ambao wamekuja Augustine Okra, Shehan, Joseph wanaweza kweli kumeet standard ambazo Yanga wameset? Standard za Yanga ndio hizo unaona. Yani unajua kwa nini watu wanamwazia sana Mayele? Aliset standard. Yani watu asha set standard yake kwamba hii ndio Yanga inatakiwa kuwa na striker wa namna hii. Sasa hivi Yanga anahangaika na Khalid Aucho pengine anapokosekana. Washa set standard kwamba Khalid Aucho huyu ndo aina ya midfield ambayo Yanga wanamhitaji kiwanjani. Kwa anapokosekana hakuna tena mtu ambaye anameet hiyo standard ambayo Khalid amejitengenezea, ndio maana unaona timu inapata wakati mgumu kwenye kuperform.
Michael, tumalizane na mnyama Simba ambaye usajili huu amekuwa na uchu kweli kweli, ameangusha vyuma kweli kweli. Pa Omar kutoka pale Gambia ametua unyamani, lakini kabla yake alisajiliwa Bakar Sari, tumemuona pale Mapinduzi, lakini amesajiliwa jina wako Fred Michael kutoka pale Zambia. Ni raia wa Ivory Coast huyu, lakini balaa lake amelionyesha pale Zambia. Yasemekana Moses Phiri na Jean Othos Baleke wanawapisha hawa washambuliaji wawili. Michael Hyera, kwanza usikie kidogo usajili wao, anzia na Bakar Sari ambaye tayari tumeshamtazama pale Zanzibar.
Bakar Sal naweza kumuongelea vizuri kwa sababu nimemuona.
Tumepigwa.
Hao wengine wawili Fred Michael Wajina asemwi vibaya kaka.
Wajira sema vibaya. Kafunga sana huko Zambia 9.
Wajina asemwi vibaya,
Kafunga sana Zambia.
Wajina hawezi akawa na baya. Lakini of course kwa Fred Michael kwenye eneo la ushambuliaji ni kama ilivyokuwa kwa Yanga, yaani kuna sehemu ambazo unajua mpira miguu ni mchezo wa maoni. Yaani kwa mfano leo hii unaweza kuniuliza mimi maoni yangu ni nini kuhusiana na mechi, sio? Nikakupa maoni yangu. Lakini kuna maeneo ambayo atakuja na facts. Yaani ukiachilia mbali maoni kwamba mimi ninavyoona hapo hiyo hivi na hivi na hivi, lakini kuna maeneo ambayo atakuja na facts kwamba yes, huyu anatoka anaingia huyu kwa facts hizi, sio? Kwa mfano umemtaja Baleke, sio? Baleke top scorer kwa Simba sasa hivi ana magoli 8 kwenye ligi. Mapinduzi amefunga goli 1, si ndio eh? Lakini analetewa mtu mwingine kwenye eneo ambalo yeye alikuwa anafanya kazi. Manake ni kwamba wamefanya judgment na kuona Baleke uwiano wa nafasi zinazotengenezwa na klabu na jinsi ambavyo wanaziconvert au kwa sawa. Tunahitaji kumpata mtu ambaye conversion rate yake itakuwa iko sawa sawa, kwamba timu imetengeneza nafasi 5 score 3, sio haya mawili tutasema hiyo wala ni football. Lakini kama timu inatengeneza nafasi 5 then striker upo no goal, maana yake ni kwamba uwiano wako wa kutengeneza wa kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa na timu hauko sawa sawa. Lakini kwa mwalimu pia Benchikha alikuwa anahitaji mshambuliaji ambaye anaweza akawa tough kwenye box la wapinzani, anaweza akawa hold ya wapinzani na kuweza kuwapa wakati mgumu. Baleke pengine mwalimu alikuwa anaona kwamba yuko soft sana, sio mshambuliaji ambaye ni fighter kiwanjani, yani sio mshambuliaji ambaye ni fighter kiasi kwamba anaweza akafight ile kutafuta mpira na vitu vingine na kupambana na walinzi na vitu vingine kama hivyo. Mara nyingi alikuwa anaonekana akienda kwenye hiyo ingia, watakuja kufanya kitu gani kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa mimi kwangu ni eneo ambalo hata ukiangalia mimi naafikiana na uongozi wa Simba kwamba jinsi ambavyo timu ilikuwa inatengeneza nafasi na utumiaji wa hizo nafasi ulikuwa huna uwiano sawa sawa. Simba kwenye takwimu alikuwa anaonyesha kwamba kwenye African Football League alitengeneza nafasi nyingi kwenye mechi za kwanza zile za robo finali, sio? Wamekuja kwenye ligi ya mabingwa Simba pia uwezekano wa kutengeneza nafasi ulikuwa ni mkubwa.
Mfano tu kaangalia mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamo ambayo alicheza ugenini. Simba dhidi ya Power Dynamo Dar es Salaam. Simba wanatengeneza nafasi nyingi, yani kutengeneza nafasi kwao sio issue. Simba amecheza mechi ya ligi na Dodoma Jiji hapa, alishinda 2-2, lakini ilikuwa ni mechi ambayo unasema mbona 2-2 ni kama ilikuwa sio fair result. Kwa nini? Kwa sababu washambuliaji ni kama kuna nyakati walikuwa wanawaangusha. Kwa hiyo hawa ambao wanaletwa unategemea kuwaona wakifanya mambo makubwa zaidi kuliko hao ambao wanaondoka, na ni usajili ambao wao wanafikiria kuongeza kitu kipya kwenye eneo la ushambuliaji. Tukirudi sasa kwenye eneo la Babacar Sarr. Babacar Sarr kwa jinsi ambavyo anacheza ni kama anaonekana kwanza fitness level yake ni kama haiko sawa sawa. Unajua fitness level ya mchezaji inaonekana. Kwa mfano Max alikuja siku ya kwanza tu hapa. Unamwona yule mchezaji anakimbia unasema huyu jamaa anaonekana ni kweli. Max unajua alikuja hapa alikuwa na mazoezi, hajafanya ligi yao sio ilikuwa imepata changamoto, hajacheza, lakini unasema huyu akijiboost kidogo huyu atakuja kuwa mtu wa maana sana kwenye energy, sio? Lakini baadaye amejipata, unaona jinsi amefanya kazi. Yao Kouassi ni mchezaji ambaye tangu day one anaonesha huyu anaenda anarudi, energy yake haipungui, si ndio? Fitness level yake unajua huyu yuko sawa sawa. Lakini alikuja sawa dogo hapa. Day one anacheza mechi Dodoma, zile Dodoma Jiji, hajamaliza dakika 90, unamuona ameshindwa kuendelea kwa sababu fitness level yake ambayo ilikuwa inaonekana iko down. Ukimwangalia Babacar Sarr naye pia anaonekana kuwa na tabia kwamba ni kama hayuko fit, jinsi ambavyo anakimbia, jinsi ambavyo anapiga pass, utimamu wake kwenye kuhimili mechi. Unajua kuna ile hali ya endurance of the game, kadiri ya muda unavyozidi kwenda endurance yako inakuwaje. Ukimwangalia ni kama naye endurance yake ya kuhimili mechi inakuwa iko chini. Lakini kingine, Babacar Sarr amesajiliwa na Simba, ni aina ya usajili ambao tunasema ni usajili wa nafasi. Yaani Simba walikuwa na shida ya kiungo mkabaji. Sio kama umeelewa vizuri. Simba hawana shida ya holding midfield, Simba hawana shida ya box box midfield. Simba kwenye kiungo mshambuliaji labda Chama asiwepo, lakini kiungo mtengenezaji yupo Chama, yuko Saido Ntibazonkiza, yupo nani Onana. Wote wanaweza kuchezesha timu, anaweza kutengeneza nafasi. Japo Onana naye kuna muda anakuwa kama na yeye ni yeye, lakini hawa wapo. Kwa hiyo Simba alikuwa anahitaji kumpata mtu ambaye atakuwa anafanya kazi ya kukaba zaidi kuliko kitu kingine chochote uwanjani. Wewe ukija na sifa kama ya Ngoma, kama ya Mzamiru, kama ya Kanouté, maana yake hujaongeza kitu kipya kwenye timu. Of which timu ilikuwa inahitaji option ya kumpata mtu ambaye atafanya Ngoma na Kanouté au Ngoma na Mzamiru au Mzamiru na Ngoma wawe comfortable kwenye kuichezesha timu kama inahitajika kufanya hivyo. Unajua Ngoma ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni viungo wakati wenye uwezo wa kupiga pasi, yani ni pasa mzuri sana. Kwa hiyo anashindwa kubalance kwenye kukaba na kutengeneza hizo nafasi. Ngoma alikuwa anahitaji kumpata mtu ambaye atakuwa mgumu, yani mtu mgumu kwamba yeye kazi yake ni kukaba, yani akishakaba anamwambia Ngoma mali hapa, sio ipeleke sehemu ambayo ni sahihi, na Ngoma ana switch, anapeleka kushoto, anapeleka kulia. Lakini ukimwangalia Babacar Sarr haumuoni kama ana hizo sifa za kuwa kiungo mkabaji aliyekamilika. Naye ana sifa na tabia tu za Fabrice Ngoma, ana sifa za Kanouté, ana sifa za Mzamiru, of which Simba haikuwa shida yao. Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kwamba Babacar Sarr kama kweli Simba amemsajili kwa nia ya kuwa kiungo mkabaji, anatakiwa yeye mwenyewe kufanya mazoezi zaidi ili aweze kufiti kwenye nafasi, lakini pia awe ni mchezaji ambaye atakuwa anaweza kunusa hatari na kwenda kuzitibua. Unless otherwise, kama atataka kucheza kama box box midfield ama akacheza kama holding midfield, kitu ambacho Simba alikuwa akimiss, maanake shida ya Simba itakuwa imebakia kuwa pale pale. Pengine Simba atakuwa anajaribu kukinyosha kivuli cha mti wakati uliopinda ni mti wenyewe, maanake atakuwa hajatibu kile ambacho kilikuwa inaonekana kuwa shida kwa upande wao, which mimi nafikiri ana kazi bado ya kuweza kuifanya ili kuprove kwamba anaweza kufanya kazi ya kiungo mkabaji,
Bwana Michael Hyera, mimi nikushukuru sana.
au sio?
Una baya.
Fresh sana mzee wangu. Heri pia tena nikuambie.
Una baya. Bwana huyu alikuwa ni Michael Hyera ambaye ametupa uchambuzi jadidi kweli kweli, uchambuzi murwa. Amezungumza kwa kina kuhusiana na sajili hizi ambazo tumevishuhudia kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Mimi ni Sostenes Nduguru na hii ni Rick Media. Nyuma ya kamera yupo Juma Koba KB, mtaalamu wa picha kweli kweli. Bwana, bye bye, tukutane wakati mwingine.